Nataka mtu. Sitaki niishi peke yangu tena. Nimekaa pekeangu for 13 yars. Sasa nataka mtu. Yes. Sana nataka mjamaa mrefu kama mimi alafu strong. Sitaki wakonde. Si unaona hata mimi ni strong. So nataka mjamaa strong kabisa. Na mtu ako na mali, si mtu tangaliana na mcha Mungu, mtu anajua Mungu. Mi ni mtu najua Mungu, nimeokoka, mi ni kiongozi hapo kanisani. So nataka mule mtu atakuwa ananiambia leo ni Sunday, tunaenda kanisani. Yes.
Kwa majina unaitwa nani?
Kendi Agnes, 43,
Uko na miaka ngapi? Uko na 43 years. Hapa Nairobi nakaa wapi?
na Dagoretti.
Wewe ni mse wa Dagoretti. Nyumbani ushagoni wapi?
Meru.
Wewe ni Meru?
Yes.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na beautiful lady maze, alibox ako single anataka mtu, unfortunately hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kendi Agnes.
Unaitwa
Kendi Agnes.
Kendi Agnes. So tutumie Kendi ama Agnes?
Yote.
Tutumie yote. So Kendi, uko na miaka ngapi?
43,
Uko na 43 years. Hapa Nairobi nakaa wapi?
na Dagoretti.
Wewe ni mse wa Dagoretti. Nyumbani ushagoni wapi?
Meru.
Wewe ni Meru?
Yes.
Ehe, wanasemanga mugeni.
Mugeni.
Hiyo inamaanisha habari zenyu.
Habari zenu ya.
Director najuanga kila lugha bwana. Mimi najua Kimeru. So Kendi, do you have maybe a kid?
Yeah. Yes, niko na wawili.
Uko na watoto wawili, kijana, msichana?
Yes. Vijana wote.
Uko na vijana wote.
Yes.
Uko na hapa Dagoretti ama kwa ushago?
Wako hapa, niko mmoja Dagoretti, mwingine ako campus.
Oh, mwingine ako campus. Uko na kijana ako campus.
Yes.
Ehe. Haya, wewe ndio unashughulikianga ama baba yao maybe?
Mimi.
Wewe ndio unawashughulikia.
Yes.
Ehe. Wewe ndio umeng'ang'ana naye mpaka kwa hiyo campus.
Mpaka kwa hiyo campus. Yes.
Ehe. Sasa fanya hivi Kendi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Yeah. Nilimunbox sababu nataka mtu. Sitaki niishi peke yangu tena. Nimekaa pekeangu for 13 yars. Sasa nataka mtu. Yes.
Ehe, umekaa peke yako 13 years.
Yes.
13 years bwana, pale Dagoretti hakuna kajamaa kashono tu napita kakafanya asks.
Wako lakini sikuwa nawataka. Nilifocus na watoto.
Oh, wako lakini ulikuwa umeamua watoto wasome kwanza.
Yes.
Ehe. Sasa fanya hivi Kendi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, nini kesho ukipata jamaa mwingine asirepeat the same mistake.
Yes, ile ilifanyika ni mambo na kundanganyana, mambo na kutotosheka, uko hapa uko pale. So nataka mtu faithful. Yes.
Ehe, ulikuwa na mtu na ako pale na pale.
Yes, baba watoto alikuwa mtu wa hapa na pale. Yes.
Hapa na pale unamaanisha maybe kucheat ama?
Ni mtu atosheki. Ako na ule, ako na ule, ako na ule, hapana. Yes.
Ehe. So ni ile ni mtu mwenye atosheki ukaona haiwezi make.
Iwezi make kabisa kabisa. Yeah.
Haya, ulimpata ama ilikuwaje?
Sikumpata, lakini kuna ile kitu ilifanya nikajua. Kuna ile kitu ilifanya nikajua cause nimekaa kwa ndoa for 11 years. So kuna ile kitu ilifanya nikajua mpaka nikamwambia sasa we enda zako na mimi niende zangu. Yes.
Hiyo kuna kitu alifanya ilifanya ukajua.
Yes.
Ehe. Dagoretti unafanyanga nini?
Dagoretti mimi ni mwanabiashara.
Unachapa biashara zako pale Dagoretti.
Yes.
Ehe. Sasa fanya hivi Kendi, angalia hapo kwa kamera, ambie wasee unataka jamaa anakaa aje.
Sana nataka mjamaa mrefu kama mimi alafu strong. Sitaki wakonde. Si unaona hata mimi ni strong. So nataka mjamaa strong kabisa. Na mtu ako na mali, si mtu tangaliana na mcha Mungu, mtu anajua Mungu. Mi ni mtu najua Mungu, nimeokoka, mi ni kiongozi hapo kanisani. So nataka mule mtu atakuwa ananiambia leo ni Sunday, tunaenda kanisani. Yes.
Ehe. Haya, qualifications zingine maybe?
Nivyo tu.
Nilikuwa
Saa sitaki Mkamba, sitaki Mluya, sitaki Mjaluo, lakini ya wale wengine wote wako sawa. Yeah.
Utaki Mkamba ama Mjaluo?
Sitaki Mjaluo, sitaki Mkisii na sitaki Mluya. Yes.
Kwa nini maybe?
Hao watu ni wadanganyifu sana. Yeah.
So wadanganyifu maybe baby daddy alikuwa kwa hizo nini?
Yes, alikuwa kwa hizo akafanya nikachukia hao watu. Yeah.
Alikuwa Mjaluo, Mkamba ama mgani?
Mluya.
Alikuwa Mluya.
Yes.
Mluya wapi?
Munyore. Yes.
Alikuwa Mluya Munyore.
Yeah.
Wanyore bana, mlifanya ile kitu. Mlifanya Meru siku hizi hataki Waluya, Wajaluo na Wakisii.
Yes, walifanya siwataki. Unajua hata nimeona kwa masemeji wengine, naona hao Wajaluo vile wanafanya pia, naona Wakisii vile wanafanya, ikafanya nikachukia hao watu kabisa. Hata nilikuwa nimesema nitaishi peke yangu, lakini nikasikia wacha watoto wamalize kusoma kwanza, nitafute mtu. Yes.
Guys mazen, kama uko hapo nje unasikia venye jina Kendi, unasikia venye Kendi anasema unataka ni connect naye inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazen, nimeona Kendi ameweza ni connect naye. Nitam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Last one ni hiyo tu. Nataka mtu mcha Mungu, mtu anamjua Mungu na mtu wa kuangalia masilahi. Sitaki mtu wa kuja kulala hapo kwa nyumba. Nataka mtu amejituma. Yes.
Nataka mtu mwenye amejituma.
Yeah.
Guys maze, unasikia venye Kendi anasema kama uko hapo nje nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.